Akaitaka serikali ikae chini na wananchi wa Ngorongoro kuacha kuwahamisha, lakini pia kurudisha huduma ambazo zilikuwa kwa mujibu wa tangazo la serikali zilikuwa zimesitishwa kwenye maeneo yale na kufuta vile vijiji kabisa.
Asante. Zimesitishwa.
Lakini baadaye jioni, baada ya kauli ya Freeman Mbowe ambayo pia haikuchagiza hilo, sababu ilikuwa kuna issue mahakamani na mtu pia alienda mahakamani mwananchi kwenda kusema yeye anaanza kunyimwa nani zake.
Ndio alimuomba wakili.
Mahakama imesimamisha ule mchakato wa kufuta vile vijiji kwanza ili mambo yaweze kuzungumzika,
Ndio nimeona. Mahakama hapo mahakama yasimamisha mchakato.
wa kufuta vijiji kwenye eneo la Ngorongoro.
Weka hapo tu.
Baadhi ya huduma zilikuwa zimefutwa ni pamoja na zinazoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mahakama.
Ilikuwa haitambui tena kama kule kuna wachaguaji na wachaguliwaji.
Ala. Ala.
Ilikuwa haitambui kwa sababu ilikuwa inatambua kule kuna wanyama kwa sasa.
Haitambui. Bana mjomba, bana mjomba.
Kwa hiyo Freeman Mbowe jana wakati na
Lakini kule wenyewe palivyo kule mjomba. Sikuna nani?
kuna mchakato wa kuhakikisha lile eneo linakuwa la utalii, na huo mchakato umeanza zamani sana, umeanza muda mrefu, na mamia ya wananchi wa kule pia wako washakuja Tanga, wengine Msomera hapa, lakini kuna sintofahamu kwa wale waliosalia kule.
Nini? La utalii au? Ndio. Muda. Na wako ambao wanahamishwa. Msomera pale unajengewa vizuri, mambo yaka vizuri.
Kuna ambao kule kutoka imekuwa
Kwani wale waliosalia kule kuna, yani wale waliosalia pale. Kwa nini wao wamesalia? Labda wangetoa sababu.
ule mchakato unaenda mdo mdo mdogo mdogo, leo 300, kesho 200 na mifugo yenu, kesho 300.
Taratibu. Ni mchakato ambao uko taratibu taratibu. Kesho
Na kwa sababu ni mchakato wa kuridhia peke yako,
Na ni mchakato endelevu.
ni mchakato endelevu ambao uridhie peke yako.
Yaani wewe mwenyewe lazima uridhie.
Yani serikali haiji kukuvuta, inakuelewesha.
Okay. Kukulazimisha.
Ukielewa tu wanakuchukua, unaenda na Msomera, unachukua fidia yako na nyumba yako kule, eneo lako la mifugo, kila kitu, unaanza zoezi lako.
Unaenda Msomera. Na maisha yanaendelea. Kwa mfano kama jana nilikuwa naona Msomera pia wanapewa elimu pale na nini, wako wale wa Msomera walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo wale waliobaki wenyewe wameridhia kubaki.
Wanazidi kuhamasishwa, bado hawajaridhia kuondoka. Kwa hiyo wakihamasika watatoka.
Aha, wanahamasishwa.
Kwa ambao hawajahamasika basi ndo hao pia wanadai huduma zao, kwamba jamani, sisi bado hatujakubali kwa hiari kutoka, tuendelee kupata huduma mpaka tutakapokubali kwa hiari.
Maana nimeona wenyewe wanataka kauli ya Mheshimiwa Rais. Lakini tuendelee. Okay. Hapo sasa nilikuwa nimeona moja kiongozi alikuwa anazungumza wala Kimasai jana.
Ni ngumu sana kuizungumza kwa sababu ina lakini mahakama imesema kwanza huduma ziendelee kutoka, tusubiri.
Kuizungumza hata kuielewa. Sio sisi.
Mahakama imesema huduma ziendelee kutoka kwanza kama kawaida, watu wapate huduma wakati mambo yanaendelea kuchakatwa
Kama kawaida na ile na mchakato wenyewe kusitishwa.
bado, lakini huduma ndio zirejeshwe.
Okay. Mjomba bwana waka tumekimbia.
Haya, tarudi.
Uliona lakini yule alo nani? Alofariki kwenye maandamano.
Tutakuja kuizungumza baadaye. Nadhani tupate pia muda. Jana tulizungumza kidogo, lakini pia tutakuja kuizungumza vizuri.
Tulizungumza jana kidogo. Sasa kumbe bwana, sasa alichozungumza mkuu wa mkoa anashindilia pale kweli kuna ambaye alifariki.
Mmoja ambaye ni kijana mdogo alikuwa anasoma, sijui.